Kwa hiyo leo tunashuhudia tukio hili la kukabidhi mbegu kwa mkoa huu wa Morogoro ili ziweze kuwafikia wakulima ambao wako katika huu mradi husika waweze kuzalisha kama vile ambavyo waratibu wa mradi wameweza kueleza. Sasa hii inatoa wito kwamba huu ni mwanzo tu. Sisi kama wakala hii kazi tunaendelea kuifanya, na sasa hivi tuna uhakika sasa angalau msimu unakuja tutapunguza kiasi kikubwa upatikanaji wa mbegu ya soya hapa nchini. Katika mgao huu tuna oda mbalimbali za wakulima individual, lakini wengi wako mikoa ya nyanda za juu kusini na kusini mwa Tanzania. Kwa hiyo kwa maana ya Central ni Morogoro ndio wakulima wachache waliopo, lakini wengi wao wako nyanda za juu kusini, ambao ndio maeneo mazuri ya uzalishaji wa mbegu ya soya kwa kiasi kikubwa. Na bahati nzuri mbegu hii ambayo sisi tunayo ilishachanganywa na kitu kinaitwa inoculum, ambayo ni virutubisho vinawekwa kwa ajili ya kuhakikisha mizizi ya soybean wakati unaipanda basi inatoka vizuri na kuhakikisha kwamba inakuwa kwa ubora na uzazi mzuri zaidi. Kwa hiyo tumechanganya kabisa na hicho kirutubisho kiasi kwamba mkulima anaenda moja kwa moja kuipanda shambani.
Kwa hiyo tuna wakulima wapatao 100, kila kijiji kuna wakulima 25 kwenye kila kijiji, ambao tutawafundisha kilimo cha soybean, uzalishaji pia na kuprocess ile soybean. Na lengo ni kupromote kilimo cha soybean katika mkoa wa Morogoro. Kama unavyojua saa hizi soybean ina mahitaji makubwa kwenye vyakula vya mifugo, lakini pia hata kupeleka nje ya nchi. Kuna soko kubwa sana la soybean. Kwa kupitia mradi huu ambao tumeuanzisha, itakuwa rahisi kwa wakulima wetu kujua kilimo cha soybean, na baadaye tutapanua kwenye maeneo mengine ili angalau tuweze kupata wakulima wengi zaidi. Kwa kwanza tumeanza na wakulima 100, na leo tumekuja hapa ASA kwa ajili ya kuja kuchukua mbegu za soybean tuwagawie hao wakulima wetu. Kila mkulima atapewa kilo 20 kwa ajili ya kulima ekari moja ya soybean. Na baada ya matokeo ya mradi huu wa mwaka mmoja, kama utafanya vizuri, basi tutapeleka kwenye maeneo mengine tupate wakulima wengi zaidi ya hawa 100.
Kwa nini tuanzishe kilimo cha soybeans? Kwanza ni kwa sababu soya ni zao ambalo ni zao lishe, kwa maana ya kwamba lina product za protein nyingi, na kwa maana hiyo linaweza kutumika kuboresha afya ama lishe ya watu katika maeneo hayo. Kwa hiyo amesema hapa daktari katika vijiji hivyo ambavyo vimetajwa, na dhumuni kubwa la mradi huu ni kwanza kuinua uchumi wa wale wakulima, lakini vile vile kuboresha hali ya afya ya wananchi wa maeneo hayo. Sasa tunafanyaje? Tumeanzisha mradi huu katika vijiji hivyo kwa wakulima 100 kama mradi wa majaribio, kwa maana ya kwamba ni vijiji ambavyo ni pilot, lakini lengo kubwa ni kuupanua mradi huu kama utakuwa na matokeo mazuri, na tunaamini utakuwa na matokeo mazuri katika mkoa mzima wa Morogoro. Kwa hiyo tunaanza na wakulima 100 ambao watapata mbegu kila mmoja kilo 20, lakini pia watafundishwa namna ya uzalishaji na watapatiwa mbegu, na mbegu zenyewe ndio hizi ambazo ofisi ya mkuu wa mkoa imezipata kutoka kwa taasisi wakala wa mbegu Tanzania, maana yake ASA. Kwa hiyo leo hii ni siku ya kuzipokea mbegu na kuanza kuzisambaza kwa wakulima. Kwa hiyo kila mkulima atapewa mbegu hizi bure na atafundishwa namna ya kuzalisha soya.
Kwa nini na hivi? Yani.